Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehema Nabii mtukufu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ali na ashabi zake. Ndugu zangu katika imani, baada ya kuihusia nafsi yangu na kuhusieni nanyi kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye yeye ni mwenye nguvu tena mwingi wa kughufiri dhambi, Mungu ambaye anauingiza mchana juu ya usiku na anauingiza usiku juu ya mchana. Lengo lake ili uhai wa binadamu upate kuendelea, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika 12 aya Suratul Isra, waja'alna laila wan nahara, na nimeujalia usiku na mchana, ayataini, kuwa ni ishara mbili zinazoonyesha utukufu, nguvu na uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Famahawna ayata laili, ishara ya usiku tukaifutia mwanga, waja'alna ayata nahari mubsira, na ishara ya mchana tukaijalia kuwa ni yenye kuonyesha kila kitu anachokihitaji mwanadamu katika maisha yake. Lakini lengo kuu litabtaghu fadla min rabbikum, ili mpate kutafuta fadhila itokayo kwa Bwana wenu mlezi. Lengo la pili, walitaalamu adada sinina wal hisab, na ili mupate kujua idadi ya miaka na hisabu ya mambo yenu mbalimbali, ikiwemo hisabu ya siku za kufunga na kufungua, zikiwemo hisabu mwanamke wa Kiislamu atakaeda muda gani. Wa kulla shay'in fassalnahu tafsila, na kila kitu tumekipambanua kwa upambanuzi. Zama, enyi waja wa Mungu, ni mahala pa matendo ya waja, matendo ambayo waja wanatenda matendo hayo ikiwa wanayatanguliza kwa Mwenyezi Mungu mwenye utukufu, wakitaraji kwa matendo hayo kwamba wanachokitanguliza kwake, lakini wanataraji pia kwa matendo hayo watazidi kuwa karibu zaidi naye Mola wao mlezi. Na mchana unayo mambo yake yanayohusu mchana, kunapatikana uchangamfu, lakini na kufanya matendo, ambapo jumla ya matendo hayo ikiwemo kazi ya kutafuta riziki na kazi nyinginezo. Na usiku kadhalika una mambo yake yanayohusu, ni pumziko la mwili baada ya tabu za mchana kutwa kuyahangaikia maisha. Usiku unapata utulivu wa mwili na akili yako, ili mwili uwe tayari kupokea majukumu ya kesho inayofuata. Imepokewa katika athar kwamba wewe mwanadamu, i'lam, jua, anna lillah, kwamba ana Mwenyezi Mungu amalan bin nahar, anayo mambo yanayotakiwa kufanywa wakati wa mchana kwa ajili yake Mungu, lakini la yakbaluhu billail, mambo hayo hayapokelewi wakati wa usiku. Wa amala billaili, na ana mambo Mwenyezi Mungu atakayafanywa wakati wa usiku, la yakbaluhu binnahar, hayakubaliwi wakati wa mchana. Yule mwenye kutambua zama kwa maana hiyo iliyotajwa, huyo atakuwa na pupa ya kujaza zama zake, kujaza muda wake na wakati wake matendo mema na mambo matukufu yatakayokuwa sababu ya kumpeleka katika pepo yake, mambo ambayo yatamletea nafuu na manufaa ya hapa duniani na kesho akhera mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayuhal mu'minun, ndugu zangu waumini, hivi sasa Tumo katika kuaga mwezi wa Kiislamu, mwezi huu wa mfungo tatu. Kwa maana hiyo hiyo tunauaga mwaka wa Kiislamu vile vile wa 1443, mwezi ambao unapita, mwaka ambao unapita na yote yaliyomo, unapita na vitamu vyake na vichungu vyake. Yako matamu tuliyopata ladha yake katika mwaka huu, lakini na kuna yale machungu yaliyotusikitisha, yaliyotufanya tukose raha na wakati mwingine tukakata tamaa. Yote hayo yanapita katika mwaka huu, mwaka ambao unapita na magumu yake. Yako mambo mengi magumu ambayo tulijitahidi tuyaweze, lakini hatukuweza, na yako mambo mepesi ambayo hayo hatukutumia juhudi kubwa katika kuyatekeleza, bali yalitekelezeka kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwaka ambao ulipita na shida, lakini ulipita na raha vile vile. Mwaka uliopita na maradhi, kwa baadhi ya watu waliugua hata kufikia ukata tamaa ya uhai, lakini kuna wale waliofurahia neema ya afya, hawakuugua katika mwaka mzima, na hata sasa wakiwa mwishoni katika mwaka huu bado hawajaugua wala homa ya mafua. Ndugu zangu, yote hayo wewe mja unatakiwa ulete shukurani kwa Mola wako, ulete shukurani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, swali, tunayo mazingatiwa ambayo tumeyapata katika kupita mwaka huu? Na nini tafsiri ya kupita mwaka tunajua? Je, tunahisi tunacho tulichoongeza katika nyumuri zetu au kuna ambacho tumepunguza? Je, nyakati zilizopita tumezipatia faida au hasara? Tumeongeza katika uchamungu wetu au tumepunguza? Hayo ndiyo maswali ya kila mmoja wetu kujiuliza, kuiuliza nafsi yake. Ndugu zangu, pale ukikuta umefanya kheri, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pale ambapo umefanya kwa mapungufu, basi muombe Mungu akuwezeshe ili ufanye kwa ukamilifu. Pale ulipomtii Mwenyezi Mungu shukuru, na pale ulipomuasi Mwenyezi Mungu omba kusamehewa, na Mwenyezi Mungu yuko tayari kukusamehe juu ya hayo. Ya ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, hakika zama hizi ni kitu kitukufu mno ambacho mwanadamu anakimiliki katika uhai wake, hizi nyakati. Na zama ni safina, ni kama mfano wa meli ambayo yambeba huyo mwanadamu, ima impeleke kandoni mwa pepo au ikamtumbukize katika shimo la Jahannam, waliyadhu billah. Ala tukinge. Na yatutosha sisi katika kubainisha nafasi ya zama kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziapia zama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wal asri innal insana lafi khusri, na apa kwa wakati wa alasiri, hakika mwanadamu kwa yakini yumo katika hasara. Ila alladhina amanu, isipokuwa walionusurika kuingia katika hasara hiyo ya zama ni wale amanu, walomwamini Mwenyezi Mungu, waamilu salihat, na wakafanya yaliyo mema, watawasau bilhaq, na wakahusiana kutenda ya haki, watawasau bisabri, na wakahusiana pale walipopata misukosuko wakahusiana kusubiri. Pia Mwenyezi Mungu ameapia zama aliposema wadhuha, na apa kwa wakati wa dhuha, walaili idha yaghsha, na usiku unapokifunika kila kitu, wanahar idha tajalla, na apa kwa mchana unapokifanya kionekane kila kitu. Mwenyezi Mungu ameapia zama hizo, kaapa kwa alfajiri, walayali na ashri, na siku 10 za mfungo tatu kaziapia. Kwa nini Mungu aape? Je, ameapa tu hovyo hovyo tu bila ya kuwa katika hivyo vilivyoapiwa na Mungu ndani yake kuna ibar, ndani yake kuna mambo ya kuzingatia?
Hasha wakalla, ndani yake yako mambo. Ameapa kutuonyesha umuhimu wa wakati, kwamba ni juu yako mwanadamu kuheshimu wakati, ni juu yako kuhakikisha mwanadamu wakati unakupa faida ya duniani, unautumia vizuri kwa ajili ya maslahi yako ya kidunia, lakini unautumia kwa faida zaidi ya kiakhera katika kufanya ibada mbalimbali, ibada ambazo zitakuwa sababu ya wewe kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, hakika kutumia nyakati katika kumtii Mwenyezi Mungu, hiyo ni alghanimatul kubra, ni ghanima kubwa mno. Na ama kupoteza nyakati katika mambo ya starehe na katika mambo ambayo hayakuletei wewe mtumiaji wa wakati faida yoyote, bali yanakuletea hasara, hiyo nayo ni hasara iliyokuwa kubwa mno, ni hasara kubwa mno. Na katika hali ya sasa, waja wengi wa Mwenyezi Mungu tumeingizwa katika mtihani wa kuto heshimu wakati, lakini umri nao vile vile hatuupi heshima yake inayotakiwa. Zama hatujui heshima yake na nafasi yake, tunazitumia hovyo hovyo zama zetu. Matokeo yake tutakuja fika kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa hatuna chochote. Zama tunazitumia muda mwingi tuko katika kuperuzi katika mitandao, kila aina ya mtandao na vyombo mbalimbali vya kimawasiliano, vyombo ambavyo si tu kwamba vinatupotezea wakati, lakini vinatupokonya neema hiyo ya wakati, lakini vinatusababishia hasara ambayo tutakuja fika kesho mbele ya Mungu tukiwa watu tuliofilisika, hatuna chochote, hali ya kuwa Allah katuleta duniani kwa lengo maalum aliposema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu ila nimewaumba ili waniabudu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tukiwa tunaumaliza mwezi huu wa Dhulhijja, ili katika mpangilio wa miezi ya Kiislamu, mwezi ambao ndio unaohitimisha mwaka tuliomo wa Kiislamu wa 1443, na tunakaribia kuingia katika mwezi wa kwanza katika mpangilio wa miezi hiyo ya Kiislamu, mwezi wa Muharram au kama tulivyozoea kuuita mwezi wa mfungo 4. Basi ni juu yetu tutazame namna gani tunauaga mwaka huu, lakini namna gani tunaupokea mwaka ujao. Wanadamu wa sasa wamezoea mwaka waliomo wanauaga kwa masia na ule mpya wanauaga kwa masia hivyo hivyo. Sasa hivi baadhi ya wanadamu washakodi mahoteli ule usiku wa mkesha wa mwaka mpya, namna gani watamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wengine waliyadhu billah washatafuta na washirika wao wa kushirikiana nao katika maasi hayo. Usiku ule mabango ya watu walioingia gharama kwa pesa zao yatapigwa. Ukiuliza watu wanafurahi, wanaharibu mali za watu bila sababu. Hayo ni mambo yaliyokatazwa na Uislamu. Uislamu umekataza mambo sampuli namna hiyo. Mwaka wa Kiislamu unaagwa kwa taa ya Mwenyezi Mungu na unapokewa kwa taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa wewe wamtarajia Mungu akusaidie katika maisha yako, mwaka unauaga kwa maasiya na ule mpya nao unaupokea kwa maasiya, unataraji nini kutoka kwa Mungu upate, ndugu yangu Muislamu, katika mwaka huo? Ikiwa mwaka huo umeupokea kwa maasiya, unatarajia mema gani atakupa Mungu wakati mwaka uliopita umeuaga kwa kumkasirisha na mwaka mpya unaoingia unaupokea kwa kumkasirisha pia? Ni juu yetu wale ambao tumekushajipanga kwa hayo, basi tuyastopishe, tuyasimamishe. Mwaka huu tuuage kwa kufanya mambo mema, na mwaka ujao kadhalika vile vile tuupokee kwa mambo mema ya kumtii Mwenyezi Mungu. Katika mwaka huu uone Uislamu ulivyoweka ibada zake. Kuna siku 10 zilizofungwa na Waislamu. Hii ilikuwa ni ishara ya kuuaga mwaka huu kwa mambo mema. Ndani yake kuna ibada ya hija ambayo baadhi aliyowakadiria Mungu wametekeleza. Hii ni ishara ya kuuaga mwaka kwa mambo mema.
Lakini mwezi utakaokuja wa Muharram ambao ndio wa awali katika mwaka mpya, kuna siku za kufunga, kuna Ashura, kuna siku ya 10 ya mwezi 10 Muharram ambayo Muislamu anatakiwa kufunga. Kuna Tasuaa, kuna siku ya mwezi 9 mwezi huo wa Muharram unatakiwa kufunga. Yote hii ni kuonyesha kumbe tunatakiwa mwaka tuuage kwa matendo mema, na vile vile huo mpya nao tuupokee kwa matendo mema. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu asdaqul qailin wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil khairin azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim wa amurukum wa iyaya bima amarakum Allahu bihi min ta'atihi fa'ati'uhu wa nahakum wa iyaya amma nahakum Allahu anhu min ma'siyatihi fala ta'suhu wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat ajma'in fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru al karim. Alhamdulillah wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna sayyidana Muhammadar Rasulullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ali na sahabi zake, na kuhusieni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, jambo ambalo Waislamu wanatakiwa walihitajie mno leo, hasa pale ambapo wakiwa wanauaga mwaka waliomo na kuupokea mwaka mpya, ni wao wajadidi ahadi yao pamoja na Mola wao, kwamba unaleta upya ahadi gani iliyo baina yako wewe na Mwenyezi Mungu. Unaleta upya ahadi gani upya iliyo baina yako wewe na kitabu cha Mwenyezi Mungu? Unadhani kitabu cha Mwenyezi Mungu ulikitekeleza kwa asilimia ngapi katika mwaka huu, na sasa unaahidi kukitekeleza kwa asilimia ngapi katika mwaka ujao? Lakini suna za mtume wako unaweka ahadi gani? Ni ulizitekeleza kwa kiasi gani katika mwaka wa sasa, na unaahidi nini katika kutekeleza suna za bwana mtume kwa kiwango gani katika mwaka ujao? Haya ni mambo muhimu sana wakati tunapoaga mwaka tuliomo na kujiandaa kuupokea mwaka ambao unaokuja. Ni juu yetu kuyafanya hayo, na turudishe mapenzi na upendo baina yetu Waislamu vilivyoondoka, muungano na ile hali ya kila Muislamu kumuona ndugu yake Muislamu mwenzake ni ndugu yake, na tuutendee haki udugu wa Kiislamu kwa maana yake iliyokuwa sahihi, na udugu huo uhakika wake uonekane katika maisha yetu ya kila siku, kwa matendo yetu yaonyeshe sisi ni ndugu, na maneno yetu yanayotoka katika vinywa vyetu yaonyeshe kwamba sisi ni ndugu. Tukifanya hivyo, basi kumbukumbu hii ya miaka tutakuwa tunaitendea haki kama inavyotakiwa kutendewa haki. Na tutambue kwamba hapa tunapita, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka tuwe waoga zaidi kumuogopa Mwenyezi Mungu, kuogopa makemeo yake, kuogopa kumuasi Mwenyezi Mungu. Tena tuyafanye hayo hivi sasa kabla kifo hakijatukuta. Alipotuambia Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu taqullah, enyi ambao wameamini mcheni Mwenyezi Mungu, muogopeni Mwenyezi Mungu haqqa tuqate, haki ya kumuogopa. Wala tamutunna, wala musife illa wa antum muslimun, isipokuwa kufeni hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu, watu mliojisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu mnaoishi maisha ya usalama na amani hapa duniani, na mna uhakika wa maisha ya usalama zaidi kesho mkifika kwa Mola wenu.
Wa'tasimu bihablillahi jamia, na shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu kwa pamoja, wala tafarraqu, wala musifarakane, wala musiwe makundi makundi. Wadhkuru ni'matallah, na ikumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu alaikum, iliyo juu yenu. Idh kuntum a'daa, neema ambayo kabla ya Uislamu nyinyi mulikuwa maadui. Kabila hili lilipigana na kabila lile, tena kwa sababu za kipuuzi tu, wala hazina msingi. Faallafa baina qulubikum, Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya Uislamu akaziunganisha nyoyo zenu. Faasbahtum bi ni'matihi, hivyo kwa sababu ya neema yake ya Uislamu mumekuwa nyinyi ikhwana, ni ndugu. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, kabla ya neema hii ya Uislamu nyinyi mulikuwa ukingoni mwa shimo la moto. Fa anqadhakum minha, Allah subhanahu wa ta'ala akakuokoeni kutoka humo kwa kukupeni Uislamu. Kadhalika yubayinu Allahu lakum ayatihi, basi kama hivyo anakubainishieni Mwenyezi Mungu aya zake, la'allakum tahtadun, ili mpate kuongoka. Lakini uzuri ulije wa maneno yaliyopata kusema na mmoja katika sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Sayyidina Umar al-Faruq radhiyallahu anhu wa sahabati ajma'in, aliposema nahnu qaumun, sisi ni watu, a'azzana Allahu bilislam, ametutukuza Mwenyezi Mungu, ametupa nguvu Mwenyezi Mungu kwa sababu ya Uislamu. Fa idha ibtaghaina al-izza, basi hivyo tukitaka kutafuta nguvu au tukufu fi ghairihi, katika asiyekuwa mwenye, katika usiokuwa Uislamu, basi tufahamu adhallana Allah, atatudhalilisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaka nguvu itafute ndani ya Uislamu, ukitaka utukufu utafute ndani ya Uislamu. Lakini nguvu na utukufu ukivitafuta nje ya Uislamu utavuna udhalili atakao kudhalilisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twajilinda kwa Mwenyezi Mungu na kuwa madhalili. Haya ni mafundisho aliyotufundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyopokea kwa Mwenyezi Mungu, mtume ambaye Mwenyezi Mungu katuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ظل من استحق من بعده للخلافة بتحقيق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعن حليف المحراب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعمن استحيت منه ملائكة الرحمن الذي استخلف بعد الفاروق أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعن أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن ستة البررة الذين هم تمام العشرة، وعمن بايع نبيك تحت الشجرة، وعن الزهراء البتول فاطمة بنت الرسول، وعن السبطين الكريمين الإمامين أبي محمد الحسن والإمام أبي عبد الله الحسين، وعن جدتهما خديجة زوج الرسول، وعن كافة زوجات وأصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، واستر عوراتنا وآمن تبعاتنا واجبر كسرنا يا رب العالمين. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا بذنوبنا فإنك علينا قادر، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى Wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'una wa aqimis salah.